Star Times, mrushaji rasmi wa michuano ya Euro 2020.
Yanga oye! Kwa jina naitwa Jamali Tahir Kongela, katika mabano Kipepeo ndio jina maarufu. Kutokana na haya ambayo yaliyosemwa na msemaji aliyopita, ni dhahiri shahiri tunayaunga mkono, na hususani hasa ndiyo na sababu ikatupelekea tuwe katika kikao hiki. Lengo na madhumuni kulalamika maonevu tunayoyapata dhidi ya TFF. Ni ukweli usiofichikana, na mambo mengi yanayotendwa au yanayotendeka yanakuja kwa Yanga, lakini yale yale kwa sehemu nyingine hayaonekani. Mfano mfupi, Nchimbi alikanyagwa mguu nje ya uwanja, akachezewa rafu kabisa, akasukumwa kutoka uwanjani mpaka nje, lakini walipokaa masaa 72 sijui 73 wakasema eti hawakuliona jambo lile, hali ya kuwa liko dhahiri shahiri. Hii imetupelekea sisi kuona kwamba hawatupendi hawa watu kwa namna moja au nyingine. Hilo la kwanza. La pili, tunarudi katika mechi ya juzi tu hapa, juzi juzi tu, baina ya Yanga na Simba. Mechi ile ilipangwa kukutana Yanga na Simba takribani miezi miwili au mitatu ya nyuma kabla ya kukutana Yanga na Simba. Ilikwenda mpaka siku ya kucheza Yanga na Simba inafika, tena yamebakia masaa, inakuja taarifa kwamba mpira huo umegairishwa kutoka saa 11 kwenda saa 1 usiku, masaa matatu. Kanuni inasemaje? Kugairisha mechi au kusogeza mbele ni masaa 24 kabla ya, na wakati huo huo kuwe na sababu za msingi zinazopelekea mechi hiyo kutoka katika muda husika uliopangwa kubadilishwa kwenda muda mwingine. Wanakueleza tumebadilisha muda huu au siku hii kutokana na sababu kadha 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 kadha. Lakini Yanga na Simba imebadilishwa, hakuna sababu, bali kuna tamko tu. Mechi ya Simba na Yanga imebadilishwa kutoka saa 11 kwenda saa 3. Why? Kwenda saa 1. Why? Tumeinamisha vichwa tukawa tunatafuta sababu. Kuna nini? Hakuna kilichozungumzwa. Tumeambiwa hivyo tu. Baada ya kukaa siku mbili, siku tatu, nne, tano, inakuja taarifa Yanga Afrika na Simba watumie busara wende wakacheze mechi hiyo tarehe 3 mwezi wa 7. Busara za nini zinazotaka kutumika? Kwa sababu busara labda kama kungekuwa na jambo fulani, mithali imekuwa namna fulani kwa sababu fulani, sasa tutumie busara tu jamani, tufanye namna fulani. Lakini sababu mpaka leo hakuna. Yanga imepewa tu taarifa mechi kutoka saa 11 kwenda saa 1. Hakuna sababu. Baadaye inakuja taarifa baada ya Yanga kusimama katika kanuni, wakasema basi itumike busara, ichezwe tarehe 3 mwezi wa 7. Tunajiuliza sababu ya nini? Sisi kama wazee wa baraza la Yanga Afrika Tunatoa tamko, mechi ya tarehe 3 tumesikia, tumeambiwa, lakini hatutocheza mechi hiyo kwa sababu hatujui kugailishwa au kuzidishwa, kusogezwa mbele mechi ya kwanza kutoka saa 11 kwenda saa 1. Hatujajua mpaka leo. Otherwise tupewe sababu basi kwanza kwa nini ilisogezwa mbele. Na hata kama tutapewa hiyo sababu leo, tunasema sasa ni too late. Muda tarehe 3, muda utakuwa umeshapita, huwezi ukatoa sababu baada ya. Tunachoomba TFF watugee pointi 3 za mechi ya tarehe 8 ilikuwa Kwa sababu Yanga hatuna kosa uwanjani, tumefika muda muafaka saa 11, isipokuwa ilisogezwa mbele mechi hii, hakukuwa na sababu za msingi, na hilo sisi hatukuweza kulipokea kwa sababu hatuna sababu. Tunachodai tupate pointi zetu 3, tuendelee na mambo mengine. Ligi bado inaendelea, lakini kama wazee tena tunawaambia kabisa viongozi wetu, kauli hii ni ya wazee baada ya kuona uonevu katika klabu yetu kwa muda mrefu sana. Wazee tulinyamaza. Maana yake kawaida ya mzee huwa hasemi semi kila wakati. Mzee huwa anakaa kwanza kutafakari, kufikiria, kuangalia, kujua. Na tulikuwa tunaweka subira, labda kutakuwa na neno lolote ambalo TFF watatuambia hapa katikati, labda wameghumiwa kutokutuambia angalau hata sababu na nini na nini. Lakini imefikia hatua mpaka inapangwa tarehe nyingine, hakuna sababu yoyote. Inaelekea moja kwa moja walikusudia kuusogeza mpira saa 1 bila ya kuwa na sababu, kwa kutuchukulia sisi kwamba kwao si lolote si chochote. Ndio maana walituamulia hilo. Hilo tunasema hatuko tayari. Hatuko tayari, na tunasimama katika sheria, na sheria inataka ifuate mkondo wake. Isiwe sheria inaangalia sehemu moja, maana sheria ni msumeno. Mbele hutoa unga na nyuma kutoa unga. Yanga akikosea basi ahukumiwe kutokana na kosa lake kwa mujibu wa sheria. Kadhalika na mwingine atakapokosea kosa liwe lile lile au kama lile, basi ahukumiwe kutokana na sheria ya kosa lake, lakini isionekane hukumu inakwenda sehemu moja, sehemu nyingine kitu cha kawaida. Hilo hatutakubali tena. Wanatupelekea tuvunje imani na wao, tuwaone kwamba wao ni maadui zetu, pamoja na kuwa hatuchezi nao mpira. Tunacheza na Simba sisi, tunacheza na Afrika, na Coastal Union na timu nyingine. Wao ni kama baba wa kulea timu hizi, kwa sababu klabu ni wanachama wa TFF. Sasa wao kama baba inabidi walee na kuangalia haki ziende sawa kwa watoto wao, lakini isionekane kupeleka upendeleo sehemu moja kutokana na utashi wao na mawazo yao na upendo wao. Haya mambo tutakuwa hatukubaliani nao, na wanatupelekea mahala tuwavunjie imani kwa kuona kwamba tunahukumiwa kwa kuonewa, si kisheria. Napenda kuwasilisha hayo na wayasikie, wayatendee kazi. Kama walisahau basi nawakumbusha, lakini TFF tunawatambua, tunawajali, tunawathamini na tunawaheshimu moja kwa moja kwamba ni viongozi wetu, lakini watende haki katika mgawanyiko wa kisheria. Asante sana.